Shida kubwa ni huku ni mbali sana na highway. Kwa hivyo walimu wengi wakitumwa huku, wengine wale sio wa area hii wanakataa.
Walimu wengi wanakuja na wanarudi kwa sababu wanaona huku kuna ukame, kuna jua na kazi ni nyingi kwa madarasa, kwa sababu kama tuseme walimu ni wanne, madarasa ni 9 ama 8, unapata walimu wanakuwa wame overload.
Tukipata stima tunaweza kwenda mbali, kwa sababu hapa kwa ofisi tuko na ile inaitwa templates, na hizo templates hazifanyi kazi kwa sababu ya kukosa moto.
Wanyamapori wamekuwa wengi na hata kuharibu hizi tangi za maji, ni kuna ile ambayo iliharibika.
Kuna ndovu wanasumbua watoto sana, wakitoka nyumbani kama saa 12 wanazuiliwa kwa njia, alafu wanakimbia wanarudi. Wengine wanafika shuleni kama wamechelewa saa 2 na masomo huwa tayari yameanza.
Watoto ni wachache na sababu ni ule uhaba wa wakazi wa hii maeneo inasababisha watoto wawe wachache, na pia ndio inasababisha pia wazazi pia wale ambao wako pale wachache wapate mzigo wa kulipia shule.
Tunakuanga na absenteeism kwa sababu huku ni kukame, hakuna mvua vizuri, wanafunzi wengi wanakaa nyumbani kwa sababu ya njaa.
Kwa vile wanafunzi wengi wa eneo hili wanalala huku sokoni kwa manyumba ya kukodisha na pia shuleni, katika mtaala mpya wa CBC inahitajika mwanafunzi asome akitumia mitandao, akiingia katika mitandaoni asome, na vitabu vimewekwa huko, na pia kuna mambo yale ambayo anapaswa kusoma hapo, na bila kuwa na umeme mwanafunzi na pia walimu watakuwa na uwezo na hawawi na uwezo wa kuwa wanaweza pitia.
Wakati kama huu wa dijitali, najua network ikiwa sawa, bado kufanya mambo yao ya kimitambo ya kompyuta itakuwa ni kazi rahisi, kwa sababu haitakuwa kama vile ilikuwa kitambo wakati hatukuwa na network.
Shirika moja la kibinafsi kwa ushirikiano na kampuni ya Safaricom zimeungana kubadili hali eneo hili.
I can remember when we were coming through, the residents of these areas were thinking it's KPLC bringing electricity straight to their homes. But all in all, we have done what we could have done, which is of course put the floodlights that you can see behind me. Four floodlights which will actually shine the light at night for this town, and also provided a water tank for the school which is nearby.
Sijui viongozi wametutenga kwa nini kama ama upande wa nini county government. Ukiangalia, ukizunguka mitaa ambayo iko karibu, utakuta wameweka nini zile taa za nini mulika mwizi zile wameweka huko masokoni, lakini hapa Mikomani ndio wameacha.